Wa West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni siku nyingine, siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 7 mwaka 2024. Nikukaribishe mtazamaji wa West TV tupate kuangazia habari kubwa za michezo siku hii ya leo katika magazeti, na habari kubwa ni kuhusu usajili wa Feisal wa Feitoto ndani ya kikosi cha Simba. Wanakuambia Simba tayari imeshamnasa mbadala wa Clatous Chota Chama na tayari imeshapewa bei rasmi ya kumsajili Feitoto kutoka ndani ya kikosi cha Azam na kujiunga na kikosi cha Simba. Pia tutakwenda kuangalia huyo mrithi wa Clatous Chota Chama, yeye ni nani, amezaliwa wapi, amekipiga wapi na nini anakwenda kukiongeza ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia tutakwenda kugusia namna ambavyo Clatous Chota Chama atakwenda kucheza ndani ya kikosi cha Yanga, lakini pia bila kusahau namna ambavyo klabu ya Simba itaathirika moja kwa moja kwa kumkosa Clatous Chota Chama ambaye amejiunga na kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini pia tutakwenda kugusia yale yote yanaendelea ndani ya kikosi cha Yanga, ishu ya usajili, lakini pia ishu ya usajili wa Clatous Chota Chama, bila kusahau usajili ambao unakuja kuongeza nguvu katika eneo la kiungo katika nafasi anayocheza Khalid Aucho. Lakini pia tutakwenda kuangalia namna ambavyo michuano ya Euro 2024 inaendelea, nini kinaendelea huko, timu zikiwa katika hatua ya robo finali. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kuyagusia muda huu. Kikubwa, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha habari za michezo kitaifa na habari za michezo kimataifa. Na tukianza na gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, habari kubwa katika ukurasa wake wa mbele anakwambia Simba mpya mnahesabu, lakini huko ya mnasa mbadala wa Clatous Chota Chama DRC Congo yapewa bei rasmi ya Feitoto. Bana, tukianza na ishu ya Feitoto ambaye naye yupo katika rada za kikosi cha Simba siku nyingi sana. Unaambiwa bei rasmi ya Feitoto ni kiasi cha bilioni 2, na katika bilioni hizo mbili, bilioni 1 inakwenda moja kwa moja kwa kikosi cha Yanga katika mkataba ambao Yanga walisaini na Azam FC kwamba endapo nyinyi Azam mkimuuza Feitoto kwa klabu ya Simba, basi sisi tutachukua kiasi cha bilioni 1. Kwa hiyo bilioni 1 Yanga watavuna moja kwa moja, ambapo Feitoto atajiunga na kikosi cha Simba. Na hili pia Simba sidhani kama anaweza kalikubali, kwa sababu katika kipengele cha mkataba ambacho Yanga walisaini na Azam FC kinaonyesha dhahiri shairi kwamba walikuwa na hawataki kuona Feitoto akicheza ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo kwa sababu Simba nao ni wababe, hawatakubali. Simba wameshafanya umafia kama huu kwa Hussein Abeli ambaye alisajiliwa na KMC akitokea Prison. Hakucheza mchezo hata mmoja, hakwenda hata pre-season na KMC. Baada ya kusajiliwa Simba wakaenda kumsajili juu kwa juu. Yaani mchezaji aliyesajiliwa na KMC hakucheza mchezo hata mmoja, hakwenda hata pre-season na timu, lakini Simba wakamsajili. Kwa hiyo njia pekee ya Clatous ya Feitoto kujiunga na kikosi cha Simba, unaambiwa atasajiliwa na kikosi chochote cha timu ya hapa nchini Tanzania, na hatacheza, hatafanya chochote. Mwisho wa siku Simba watamnasa kutoka hiyo timu na kujiunga na kikosi cha Simba. Hii ni kukwepa ishu ya kuwalipa Yanga kiasi cha bilioni 1, ni kukwepa Yanga kunufaika kiasi cha bilioni 1. Lakini pia gazeti hili limeendelea kwa kusema Simba imemnasa mbadala wa Chama huko DRC Congo, huku Joshua Mutale pamoja na Steven Mukwala wakiwa wameshamwaga wino ndani ya kikosi cha Simba. Joshua Mutale yeye ni winga ya kushoto, winga ya kulia, lakini pia anacheza eneo la namba 10. Bila kusahau Steven Mukwala yeye anacheza katika eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo mtambo huu wa magoli unakwenda kukomesha zile kosa kosa ambazo kina Fred Michael Kouablan pamoja na Pa Omar Jobe walikuwa wakizifanya misimu kadhaa iliyopita. Lakini siku ya leo katika michuano ya Euro 2024 ni Hispania dhidi ya Ujerumani majira saa 1 usiku katika uwanja wa Main Palena huko nchini Ujerumani. Na Ibenge unaambiwa ameingilia ishu ya Clatous Chota Chama kujiunga na kikosi cha Yanga, huku Ibenge yeye ni kocha wa klabu ya Al Hilali ya pale nchini Sudani. Na usajili wa Clatous Chota Chama ndani ya kikosi cha Yanga Watu mbalimbali wameweza kutoa maoni yao, huku moja ya watu ni Shaffih Dauda anakuambia Yanga wamefeli kumsajili Clatous Chota Chama ambaye ni maji ya jioni, akiwa na maana kwamba umri umekwenda sana. Kwa hiyo nafasi anayocheza Chama ndani ya kikosi cha Yanga ina watu wengine wawili watatu, ambapo yupo Max Nzengeli, yupo Pacome pamoja na Aziz Ki, yeye anakwenda kuwa mtu wa nne. Kwa hiyo haoni Chama akienda kufurukuta katika kikosi cha Yanga, lakini pia haoni kama Yanga watakwenda kunufaika sana na usajili huo wa Clatous Chota Chama. Huyo ni Shaffih Dauda, mmoja wa wachambuzi wakubwa, wachambuzi hodari nchini Tanzania, akitokea CMG, yani Clouds Media Group. Na gazeti la Uelekeo ukurasa wake wa nyuma mbele ya mchezo anakuambia Azam Feisal hauzwi. Hiyo ni kauli kutoka Azam FC, na nikukumbushe tu hakuna mchezaji ambaye hauzwi duniani. Aliuzwa Neymar, akauzwa Lionel Messi, akauzwa Cristiano Ronaldo, akauzwa Paul Pogba aliyekuwa kwenye ubora mkubwa, bila kumsahau Eden Hazard, Sembuse Feitoto. Lakini kitendo cha kuambia hauzwi ni kutokana na pesa kubwa ambayo Azam wao wameweka kiasi cha bilioni 2 za Kitanzania. Na kiasi cha bilioni 2 Simba unaambiwa kutoa kwao sio shida. Shida inakuja ni kipengele ambacho Yanga walikiweka ambapo wanamuuza Feitoto ndani ya kikosi cha Azam, kwamba endapo Azam watamuuza Feitoto basi wao watahitaji bilioni 1 endapo Azam watamuuza Feitoto kujiunga na kikosi cha Simba Sports Club. Na gazeti hili la Uelekeo habari nyingine kubwa anakuambia Yanga mashabiki 3,000 Simba wamfuata Chama Yanga. Mashabiki takriban 3,000 wamemfuata Chama katika kikosi cha Yanga baada ya Chama kusajiliwa na kikosi cha Yanga. Lakini Ufaransa Ureno kuonyeshana umwamba huko Ulaya katika michuano ya Euro 2023. Lakini Mukwala ni mnyama, nyota wengine wapya kuendelea kutambulishwa. Steven Mukwala raia wa Uganda anayekipiga katika nafasi ya ushambuliaji, unaambiwa kwa sasa ni mnyama lakini nyota wengine wataendelea kutambulishwa, huku nyota ambao wameshatambulishwa mpaka sasa na kikosi cha Simba ni Lame Kilawi kutoka Coastal Union, lakini pia Joshua Mutale kutoka Dynamos ya nchini Zambia, bila kumsahau Steven Mukwala kutoka Asante Kotoko ya pale nchini Ghana. Na gazeti la Zanzibar Leo habari kubwa nakwambia Aussems azipania Simba Yanga. Huyo ni Uchebe aliyekuwa kocha wa zamani wa kikosi cha Simba Sports Club, anakwambia amezipania Simba na Yanga kwa sababu msimu wa 24-25 atakuwa akikitumikia, atakuwa akifundisha klabu ya Singida Black Leopard. Kwa hiyo anakwambia Simba Yanga nawafahamu vizuri nje ndani, watakiona cha moto. Lakini Simba ya sajili mshambuliaji huyu ni Steven Mukwala, raia wa Uganda aliyekuwa akikipiga katika klabu ya Asante Kotoko ya pale nchini Ghana. Na gazeti la Raia Mwema habari kubwa anakuambia Ureno ya Ronaldo chupu chupu Euro 2024. Na usajili wa Chama Yanga Sports Club gunzo. Simba nayo ya mnasa Mutale Mukwala yampigia pia hesabu Feitoto. Naambia usajili wa Clatous Chota Chama kujiunga na kikosi cha Yanga umeleta gunzo, umeibua maneno mengi sana, umeibua mambo mengi sana, na moja kwa moja kikosi cha Simba kimekasirika, wamemtangaza Joshua Mutale lakini pia Steven Mukwala, bila kusahau wanampigia hesabu kali Feitoto ambaye anakipiga katika klabu ya Azam Football Club. Kwa Simba unaambiwa wanakwenda kulipa kisasi kwa kumsajili Feitoto kutoka ndani ya kikosi cha Azam FC, wakikwepa vipengele vyote ambavyo vitakwenda kuwanufaisha moja kwa moja klabu ya Simba, klabu ya Yanga. Na Liverpool inataka kumsajili Anthony Gordon kutoka ndani ya kikosi cha Newcastle United. Na Ally Kamwe, Mbappe mbona hakutambulishwa na jezi? Hayo anahoji Ali Shaban Kamwe, anakuambia wanaohoji kwamba Clatous Chota Chama mbona hajavaa jezi anapotambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga, anasema mbona Kylian Mbappe alipokuwa akijiunga na kikosi cha Real Madrid hakutambulishwa na jezi? Kwa hiyo haya ni mambo ya kawaida. Na Yanga yaongezea mkataba Faridi Musa Mariki na Alijugi Diarra kuendelea kuitumikia klabu hiyo kuelekea msimu 24-25 na misimu mingine inayokuja. Lakini Simba Sports yamtambulisha kiungo mshambuliaji Steven Mukwala. Huyu ni mshambuliaji asilia raia wa Uganda aliyekuwa akipiga katika klabu ya Asante Kotoko ya nchi ya Ghana. Lakini Nabi atoka bila taji huko nchini Morocco na klabu yake ya FAR Rabat. Lakini nje ndani, sababu za Chama kutua Yanga Sports Club, Simba yashusha striker la mabao. Lakini Azam FC, bosi Azam afunguka ishu ya Feitoto, usajili wa Feitoto ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia gazeti Nipashe anakuambia De Bruyne sijaamua kustaafu. De Bruyne anakuambia hajaamua na hajafikiria suala la yeye kustaafu. Huku Simba Mukwala Mutale ni ufunguzi, vyuma vinakuja. Yanga yamletea Aucho mshindani ni mkata umeme wa kimataifa, yatangaza siku ya kumtambulisha. Na gazeti Majira habari kubwa anakuambia Simba yaendelea kuanika wachezaji wapya, ya msajili Steven Mukwala, vyuma vingine vinashuka. Huku Joshua Mutale, Lame Kilawi wameshatambulishwa ndani ya kikosi cha Simba. Lakini wachezaji wengine ambao wanatajwa kujiunga na kikosi cha Simba ni Jean Ahoua, huyu kama mlisi wa Clatous Chama, lakini pia Fasika Idumba dili lake la kujiunga na kikosi cha Simba limekufa kwa sababu amepata majeraha ya ghafla. Lakini pia wachezaji wengine ni kama Onyango, huyu ni Brian Onyango kutoka ndani ya kikosi cha Mamelodi Sundowns kuja kuongeza nguvu katika eneo la beki. Lakini Faridi Musa miwili tena Yanga Sports Club. Na hayo ndiyo magazeti yaliyoandika na kusheni habari mbalimbali za mchezo siku hii ya leo. Mtazamaji wa West TV, asante na nikutakia siku njema na kuendelea kuifuatilia West TV.